Artwork from Dick need a lot of precision, need a lot of focus.
Teita Sisal Estate has assured residents of Singila Majengo that they will not be evicted from a 250 acres piece of land donated to them by the Sisal Farm. 2,000 households are set to be settled on the said land. The assurance comes after the Sisal Farm won a case filed by Mwasima Mbua Group, stopping the farm from selling the 3,000 acres now. Hezron Kimaru with details of the story from Mwatate.
Over 4,000 residents of Singila Majengo in Mwatate constituency can now rest easy after Teita Sisal Estate Management assures them that they will not be evicted from the 250 acres of land donated by the farm. The Sisal Estate hive off the land to the government for the purpose of settling the residents.
The people of Singila Majengo should be rest assured that the portion of land in which they're settled on was already excised off. And Mwasimambo is probably misleading them to think that whatever the case that is in court is not related to where they are right now.
You can see brand new permanent housing coming up, and we have not touched it because we gave out the land. And all that land has since been handed over to the government, and the settlement officers are in the process of subdividing it to the various owners. I do believe they have all been titled, they've all been given numbers and allotment numbers, and all they're waiting for is their title deeds.
The residents have accused a group calling itself Mwasimambuba of incitement. They want the government to fast-track the issuance of title deeds as a lasting solution.
Na mimi namelaghai watu wengi, na mimi nikiwa kwenye mwenyekiti, kuna watu hapa tukipima walikuja paka na resi zao wakisema kama watu wanapimiwa hapa, mbona na sisi mashamba yetu wako wapi? Tukawaambia waende kwa Mwalimu Mwanjala kuangalia mashamba yao, kwa sababu watu wanapimiwa ni wale watu walikuwa hapa Singila.
Kwa kweli hivi vyetu vyetu tunangojea visio na vikwazo. Serikali tuangalie kwa hayo, maana kuna hujuma nyingi sana tunaletewa hapa na watu tofauti, vikundi vinakuja hapa vya kitofauti. Tunataka maendeleo ishikanishwe kuanzia mashinani mpaka juu.
Tunakuja kushangaa saa hii tunapata ripoti kwamba ameenda kotini, bado anadai kwamba anahitaji Singila na Majengo. So si Singila na Majengo anayohitaji, isipokuwa kuna pesa ambazo amekula za watu wa nje kama Taveta, Wundanyi, Nairobi na Voi. Je, hao ni wakazi wa Singila na Majengo?
Naomba tu rais wetu Samoei Ruto afanye haraka, asaini hizo title deed haraka zishuke, maanake mzungu mwenyewe kubali na sisi tushakubaliana naye na kila mtu ako sawa. Sio mambo ya Mwasimambuba ni propaganda na kama ni conman yule, kama analaghai watu ama nini ama nini, lakini Singila na Majengo mbele ya Mungu na haki, kila mtu ako sawa na kila mtu anajua mipaka yake. Kitu ambacho tunangoja ni title deed.
The move follows a decision by Voi High Court to quash the petition by Mwasimambuba Group, stopping Teita Sisal Estate from selling the 3,000 acres of land to residents. Mjala Mwaluma, the group spokesperson, said they will be appealing against the verdict. Hezron Kimari, KTN News.
A team of men and women have come up with a new technology to restore the forgotten indigenous crops to save the communities.